Umar radhiyallahu anhu, alimtuma Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam Umar radhiyallahu anhu ala sadaqa, kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya zaka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alimtuma Umar kwa ajili ya zaka, amwambia nenda kachukue zaka kwa watu. Faqila, akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, mana ibn Jamil, amezuia zaka Ibn Jamil, kufahamika kwa kunia hiyo Ibn Jamil, na jina lake inasemekana anaitwa Abdullah Ibn Jamil. Mtu huyu alikuwa ni mtu mnafiki, lakini baadaye aliamini, imani yake ikasilihi ikawa njema baada ya hapo. Lakini wakati huo alipoendewa na Umar ili achukue zaka kutoka kwake, alikuwa ni mnafiki. Kwa hiyo faqila mana Ibn Jamil, akaambiwa amekataa kutoa zaka Ibn Jamil wa Khalid ibn al-Walid, na amekataa vile vile kutoa zaka Khalid ibn al-Walid ibn al-Mughira bani al-Qurashi al-Makhzumi, mtoto wa dada yake Maimuna bintul Harith, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulieleza habari zao yeye na Ibn Abbas kwamba wao ni ndugu, mama zao ni ndugu. Huyu mama yake ni Maimuna mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khalati yake. Kadhalika Ibn Abbas ni khalati yake, kwa Maimuna ni khalati yake vile vile. Kwa hiyo hawa ni ndugu hawa kwa upande wa mama, yani wana mama wanaitwa Waswahili. Kwa hiyo Khalid ibn al-Walid pia amekataa, wal Abbas, na Abbas ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abul Fadhl Al-Abbas bin Abd al-Muttalib radhiyallahu ta'ala anhu, yaambiwa kwamba pia amekataa. Amu nabii sallallahu alaihi wasallam, ami wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam walipishana miaka miwili kuzaliwa. Abbas alikuwa ni mkubwa kwa miaka miwili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio babake Abdullah na Al-Fadhl na wengineo. Kwa hiyo Abbas alitangulia kuzaliwa, alimtangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka miwili, na pia wamenyonya pamoja. Yani mama aliyemnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amemnyonyesha Abbas, na ni ammi yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda sana Abbas. Abbas alisilimu mwaka wa Fathu Makkah, lakini alikuwa akimnusuru sana Mtume sallallahu alaihi wasallam bado katika ukafiri wake. Mfano katika ile Al-Aqaba, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia mkataba na watu wa Madina, Abbas naye alihudhuria, akasema hapana, mimi lazima niwepo hapa nishuhudie mtoto wa ndugu yangu, msije mkamwendea kinyume, mna uhakika mtamnusuru? Naye bado kwenye kufuru, lakini ilikuwa akimuogopea juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sijakawa watu wa Madina wanachukua dhamana ya kumnusuru alafu wasimnusuru. Kwa hiyo naye alikuwepo. Allah subhanahu wa ta'ala alimbariki kwenye kizazi chake, kwa sababu kizazi cha wafalme. Baada ya daula ya Bani Umayya, familia iliyotawala kwa miaka mingi ilikuwa ni familia ya Al-Abbas. Daula Abbasiya ni familia ya Abbas. Mwaka 200 walihesabiwa watu wa familia yake, watoto wote wanaozalikana katika familia ya Abbas mwaka 200 Hijiria wakakutwa wako watu 33,000 katika kizazi chake. Mwaka 200 Hijiria, wakati wa daula Abbasia ndio iko katika kipindi chake hasa, kwa sababu ilisimama mwaka 132 baada ya kuanguka daula ya Bani Umayya mpaka mwaka 656. Sasa mwaka 200 walifanya sensa, waliwafuatilia Banu al-Abbas wote kila mahali walipo, na wengi walikuwa kwa Baghdad kwa sababu ndio Darul Khilafa. Wakapata kwa kizazi cha Abbas peke yake wako watu 33,000. Kuna makabila mengine hayajafikia idadi hiyo, kabila la watu 15,000, lakini kabila hilo pia watu 20,000. Sasa yeye ana watoto kizazi chake watu 33,000. Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu, Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akimpenda na masahaba walikuwa wakimtanguliza baada ya Mtume صلى الله عليه وسلم wakimkirimu, bali hata kipindi kile cha Umar katika mwaka wa Ramad, uliitwa mwaka wa Ramad wa majivu, kwa Kwa maana kwamba ilipita njaa kali, kiangazi kikali hakijawahi kutokea, watu wakawa wanakufa njaa, ilibidi watoke kuomba swala ya mvua. Walimtanguliza awaombee ilikuwa ni Abbas, tuombee ewe ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Umar akasema, ya Rabbi, tunamtanguliza kwako ammi wa mtume wako atuombee, basi mkubalie maombi yake. Abbas akaomba na mvua ikanyesha. Tayib, sasa alizuia na alikataa. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma yanqimu ibn Jamil illa an kana faqiran, hakukataa Ibn Jamil isipokuwa kwamba yeye alikuwa ni fakiri. Fa aghnahu Allah, akamtajirisha yeye Allah. Haya maneno ukiyatazama juu juu utaona kana kwamba anasifiwa mtu hapo au kama anapewa udhuru, lakini kihakika sasa hajapewa udhuru hapo. Wenyewe wanasema ni taakidu dhammi bima yushbihu almadh katika ilmu ya balagha. Ilmu ya balagha wanasema hiyo ni taakidu dhammi, ni kuitilia mkazo, kutilia mkazo kumsema vibaya, lakini kuna kufanana na kumsifia. Hakukataa Ibn Jamil ila ni kwamba alikuwa fakiri alafu Allah akamtajirisha. Yani ilikuwa inatakiwa yeye alipokuwa fakiri Allah akamtajirisha, alitakiwa atoe, lakini sasa hakutoa, kuonyesha jambo baya kabisa alilofanya. Lakini ibara dhahiri yake una kama vile apewa udhuru hivi, lakini kiundani kabisa kiufasaha wa lugha ya Kiarabu wanaita taakidu adhammi bima yushbihu almadh. Kisha akasema wa amma Khalid fa innakum tadhlimuna Khalida, ama Khalid hakika nyinyi mnamdhulumu Khalid. Waqad ihtabasa adra'ahu, hakika Khalid alizizuia, ameweka wakfu, ihtabasa ameziweka wakfu nguo zake za chuma, wa a'tadahu, na zana zake za vita, fi sabilillah, katika sabilillah. Huyu Khalid bin Walid hata asipotoa, mtu amefikia kuweka rehani na kuweka wakfu, amezitolea nguo zake zile kwa ajili ya kupigania dini tu, na silaha zake kwa ajili ya kupigania dini tu, hafanyi kazi nyingine. Kwa hiyo huyu mwacheni huyu. Amma Khalid fa innakum tadhlimuna Khalida, hakika nyinyi mnamdhulumu Khalid. Faqad ihtabasa adra'ahu, hakika ameziweka wakfu nguo zake za chuma, kwa sababu dir'i ni ile nguo inatengenezwa kwa vipande vya chuma, inakuwa ni mansuj bil hadid vile vile, mapande ya chuma yanaunganishwa baadhi yake kwa baadhi nyingine, mtu anavaa inakuwa ni guo lina mapande mapande ya chuma. Lengo hasa ya kuvaa nguo hizi, wanasema lengo lake ni kuzuia waq'u nibal wasayf, yani kuchomwa na vyembe au mishale na mikuki. Ukipiga mkuki unadunda kama bullet proof vile ilivyo kwa sasa hivi. Mtu amevaa maguo ya chuma, na vile vile unavaa na mighfar, kofia la chuma, ukipiga upanga unapiga kwenye chuma, kwa ajili ya kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma al-Abbas, ama Abbas fahiya alayya, basi hiyo zaka yake iko juu yangu mimi, wa mithluha, na mfano wake. Fahiya ay hiyo zaka yake, alayya wa mithluha, iko juu yangu mimi na mfano wake. Mimi ndio nitakayedhamini kutoa zaka ya Abbas. Kwa nini anasema? Thumma qala, kisha akasema, ya Umar, ewe Umar, ama sha'arta anna amma ar-rajuli, hivi hujui ewe Umar kwamba ami wa mtu sinu abihi, ni mfano baba yake? Yani ammi ni kama baba, kwa hiyo huyu ni kama baba yangu mimi, kwa hiyo zaka yake nitaitoa mimi. Ya Umar, ama sha'arta, hivi hujui wewe, hukujua wewe, anna amma ar-rajuli, kwamba ami wa mtu sinu abihi, ni mfano baba yake. Faluadhin muadhin. Tayib, ama sha'arta, hivi hukujua wewe Umar, anna amma ar-rajuli, kwamba ami wa mtu sinu abihi, ni mfano baba yake. Inaposemwa sinu kwa maana ya sharikuhu fil asl, ni mshirika wake katika shina moja, kama vile mitende kanakhlataini fi asli wahid, kama ile mitende miwili inayotoka kwenye shina moja. Ndio maana katika Qur'an imekuja wa fil ardi qita'un mutajawiratun Na kuna katika ardhi mapande yenye kusuhubiana. Wa fil ardi qita'un mutajawirat wa jannatun min a'nab, na bustani za mizabibu. Wa jannatun min a'nab wa zar'un, na mimea mingine. Wa nakhilun sinwanun, na mitende yenye kuchipua kwenye shina moja. Wa ghairu sinwani, na isiyokuwa na isiyochipua kwenye shina moja. Kwa sinwanun, na mitende yenye kuchipua kwenye shina moja, katika neno sinu kutoka kwenye asli moja. Wa nakhilun sinwanun, na mitende yenye kuchipua kutoka kwenye shina moja. Wa ghairu sinwani, na isiyochipua kutoka kwenye shina moja. Alafu yusqa min ma'in wahid, hunyeshelezwa kutokana na maji aina moja. Wanufaddilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun, hakika mna katika hayo alama nyingi tu kwa watu wanaofahamu. Tayib, kisha anasema an Abdullah ibn Zaid ibn Asim al-Mazini radiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Zaid al-Mazini ibn Asim al-Mazini al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu قال أمسم لما أفاء الله على رسوله يوم حنين، زماني alipompa ngawira Allah mtume wake. Lamma afaa Allah, zamani ya wakati alipompa ngawira Allah ala rasulihi mtume wake, yauma Hunain, siku ya vita vya Hunain. Hunain ni jina la wangu au bonde liko karibu na mji wa Taif. Baina yake na baina ya Makka kuna takriban maili 10, 10 amyal, lakini ukipita kwa upande wa Arafa, baina yake, baina ya Taif na hilo bonde la Hunain pana takriban maili 10, yani kilomita kama 16 hivi. Kwa anasema lamma afaa Allah, wakati alipompa ngawira Allah ala rasulihi mtume wake, yauma Hunain, siku ya vita vya Hunain. Allah tabaraka wa taala alimpa ngawira mtume sallallahu alayhi wasallam, alimletea mali. Qasama fi nnasi, akaigawa ngawira ile kwa watu. Qasama fi nnasi, aliigawa kwa watu. Wa fil muallafat qulubuhum, na kwa wenye kuzoeshwa nyoyo zao, watu wanyonge wale katika imani ambao nyoyo zao zilikuwa zinazoeshwa ili ziupende Uislamu, kama vile kina Abu Sufyan, kina Al-Aqra bin Habis, kama ilivyotajwa katika hadithi nyingine. Sasa akawapa wale, walam yu'ti al-ansara shay'a, na hakuwapa wale ansar kitu chochote. Yani baada ya fathu Makka, Makka imeshatekwa, Mtume swalla sallam akalitoa kundi la jeshi, watu wakenda Hunain. Katika wale watu walikuja nao katika watu wa Madina na watu wa Makka ambao walikuja kule kutoka kule Madina, wale muhajirun. Sasa hapa kuna watu wengi walisilimu baada ya kutekwa Makka. Hawa ni Waislamu wapya hawa, kina Abu Sufyan na kundi kama hilo, kina Al-Abbas na wengineo, kina Al-Aqra bin Habis. Hawa ni watu wamesilimu wapya, na hapo juzi tu walikuwa wakiwapiga vita Waislamu, wengi wao walikuwa hivyo. Sasa walipokwenda Hunain wakaipata mali ya Hunain, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata ile mali, yeye akawagaia hawa waliosilimu juzi, hawa ambao juzi na jana walikuwa ni maadui, akawapa ile mali. Sasa anasema walam yu'ti al-ansara shay'a, na hakuwapa ansari kitu chochote, wale walikuwa kupigana hakuwapa. Fakaannahum wajadu fi anfusihim, kana kwamba wao walipata huzuni katika nafsi yao. Fakaannahum wajadu, kana kwamba wao walipata huzni. Wajadu kwa maana hazinu, kana kwamba wao walipata huzni fi anfusihim, katika nafsi zao. Idh lam yusibuhum ma asaba an-nas, kwa sababu hakuwapa wao kile alichowapa watu, hakuwapa ghanima. Hadithi zile zinasema, mfano Abu Sufyan, njoo Abu Sufyan, mpe ngamia 100. Achukua ngamia 100, aswaga ngamia yake, ondoka. Njoo fulani Al-Aqra bin Habis, chukua ngamia 100.
Wewe nani, chukua mbuzi hapa 500. Wewe Mtume hawapa tu, hawapa tu, hawapa tu. Wengine wanasema sasa mbona hawapa jamaa zake? Yu'ti sanadida Quraish wa yad'una, kwa nini anawapa wale vigogo wale wakubwa katika Makuraishi na tuache sisi? Jamaa akawa anambia na Muhammad anatoa huko, kutoa ambako kwa mtu ambaye haogopi ufakiri. Watu wa Maka waitana, njooni tuchukue mali. Sasa wale wanapewa tu, wanapewa tu, wanapewa tu. Sasa Ansari hawakuambiwa hata huyu mbuzi mmoja basi mkachinjeni mnywe supu, wakaachwa. Sasa wakawa wamepata huzuni katika nafsi zao. Fakhatabahu Mtume swalla salam akawahutubia wao. Na hivi ndivyo ilivyo katika kutafuta matatizo na watu, basi nenda na utaratibu kama huo, kuangalia kwamba utoe kwa maslahi yule mtu wako karibu, ukamwacha kumwangalia yule. Sasa mambo gani bwana, sisi ni watu tumetaabika kweli kweli na mama. Pamoja na kwamba hikma yatakiwa kuangalia watu wa karibu, lakini wakati mwingine maslahi yanapelekea kuwapa wasiokuwa hao. Basi Mtume swalla salam akawahutubia wao, faqala ya ma'shara al-ansar, akasema enyi kundi, enyi kongamano la Ansar, yani kundi la Ansar, alam ajidkum dhullalan fahadakum Allahu bi, alam ajidkum dhullalan, hivi sikuwakuta nyinyi ni wapotevu, au hali ya kuwa ni wapotevu, mimi sikuwakuta nyinyi katika upotevu. Alam ajidkum dhullala, hivi sikuwakuteni nyinyi ni wapotevu. Fahadakum Allahu bi, akawaongozeni nyinyi Allah kwa sababu yangu mimi. Si nimekuja nyinyi mmepotea kabisa, Allah akawaongoza kwa sababu ya ujio wangu mimi kwenu. Wa kuntum mutafarriqin, na mlikuwa nyinyi ni wenye kutengana. Faallafakum Allahu bi, akawaunganisheni nyinyi Allah kwa sababu yangu. Wa kuntum mutafarriqin, na mlikuwa ni wenye kutengana. Faallafakum Allahu bi, akawaunganisha nyinyi Allah kwa sababu yangu mimi. Wa'alatan, na mlikuwa nyinyi ni mafakiri, mafakiri kabisa, hamna mali, fuqara. Faaghnaakum Allahu bi. Uislamu pale Madina iliingia neema na nur na mali baada ya ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ghanaim na mbalimbali, mambo yakafunguka, biashara zikafunguka kwa neema ya ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Kwa hiyo wa'alatan, na mafakiri, na mlikuwa mafakiri. Faaghnaakum Allahu bi, akawatajirisheni nyinyi Allah kwa sababu yangu mimi. Kullama qala shay'an, kila alipokuwa akisema kitu Mtume sallallahu alaihi wasallama, qalu, wao wanasema Allahu wa rasuluhu aman, Allah na mtume wake ndio wakubwa zaidi wa fadhila. Allahu wa rasuluhu aman, Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ndio wakubwa zaidi wa fadhila. Kwa maana amanu ay a'zamu minnatan, wal minna al fadl. Kwa hiyo Allah na mtume wake ndio wakubwa zaidi wa fadhila. Qal ma yamna'ukum an tujibu rasul Allah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kitu gani kimewazuieni nyinyi kumjibu mtume wa Allah? Mbona mjibu? Kitu gani kimewazuieni nyinyi kumjibu mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam? Mimi nimewaambia hayo na mimi niambieni yale yenu ambayo nyinyi mmenifanyia, ndio maana yake. Qalu Allahu wa rasuluhu aman, wakawa wanasema Allah na mtume wake ndio wakubwa zaidi wa fadhila. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau shi'tum la qultum, lau mngelitaka mngesema na nyinyi, jitana kadha wa kadha, umetujia sisi katika hali kadha wa kadha. Jitana, umetujia sisi kadha wa kadha, katika hali kadha wa kadha. Hii ni kinaya ya hali. Katika hadithi nyingine imekuja, katika riwaya imekuja, mngesema na nyinyi ataitana mukadhaban, na wewe umetujia hali ya kuwa umekadhibishwa na jamaa zako, fasaddaqnak, na sisi tukakusadikisha wewe, sisi watu wa Madina tukakusadikisha wewe. Wa makhdhulan, na umetujia sisi hali ya kuwa umenyimwa nusra na jamaa zako, fanasarnak, na sisi watu wa Madina tukakunusuru wewe. Wa taridan, na umetujia sisi hali ya kuwa ni mwenye kufukuzwa wewe, faawainaka, tukakuhifadhi.
Wa faqiran, na ulikuja wewe hali ya kuwa ni fakiri, fawasainaka, tukakuunga wewe, tukakuliwaza sisi kwa mali zetu. Na nyinyi semeni hivyo. Mtume swalla sallam anawapa majibu kwamba na nyinyi nijibuni namna hiyo. Malakum, na nini nyinyi? Awaambia ma yamna'ukum an tujibu rasulullah, mna nini nyinyi msimjibu mtume, hamumjibu? Yani kitu gani kimewazuieni nyinyi kumjibu mtume wa Allah? Qalu Allahu wa rasuluhu, kwa adabu walizokuwa nazo wakasema Allahu wa rasuluhu aman, Allah na mtume wake ndio wakubwa zaidi wa fadhila. Na ilikuwa ni watu wengine waambia, sasa hata wewe pesa ulikuja hapa huna kitu, umefukuzwa huko kwenu, sisi tukuhifadhi, tumekupa hiki, wangeanza kutaja fadhila zao, lakini wao wakawa hawazidishi zaidi ya kusema Allahu wa rasuluhu aman. Na Mtume swalla salam akawatajia wao cha kusema, cha kumsimulia, mngesema na nyinyi jitana kadha wa kadha, lakini riwaya nyingine imekuja kutaja kabisa ataitana mukadhaban fasaddaqnak wa makhdhulan fanasarnak wa taridan faawainak wa faqiran fawasainak. Tayib, anasema ala tardhaun, sasa anawaambia Ansar, anawabembeleza kwa sababu ala ni adatu ya ardh. Ala tardhauna an yadhhaba an-nasu bishati wal-ba'ir, hivi amridhiki nyinyi kuondoka watu pamoja na mbuzi na ngamia? Watadhhabuna bin nabii sallallahu alaihi wasallam ila rihalikum, na nyinyi mkaondoka na mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwenye nyumba zenu, kwenye miji yenu. Yani hamridhiki na hilo kwamba wale wakina Abu Sufyan wameondoka na ngamia na kina Aqra na wengineo wameondoka na ngamia na mbuzi wakaenda na nyinyi mwaondoka na mtume sallallahu alaihi wasallam mwenda naye kwenye nyumba zenu, hamridhiki na hilo? Laula alhijra, lau kama si hijra, la kuntum ra'an min al-ansar, ningelikuwa mimi ni mtu katika ansar. Lau si hijra kwamba mimi nilihama, basi na mimi ningekuwa ni mtu katika ansar. Laula alhijra, lau kama si hijra, la kuntum ra'an min al-ansar, ningelikuwa mimi ni mtu katika ansar. Wenyewe wanasema kwamba ametumia ismu dhahir fi mahali dhamir tafkhiman lahu. Angesema la kuntum ra'an minkum, lakini akasema mra'an min al-ansar kwa ajili ya tafkhimu katika jambo lao. Asema walau salaka an-nasu wadiyan wa shi'ba, lau wangelifuata watu njia, wangefuata, wangekwenda watu kufuata jangwa, wa shi'ban, na kichochoro chochote, kwamba mathalan muhajiruna watu wa Maka wamepita njia hii, alafu watu wa Ansari wa Madina wamepita njia hii, basi la salaktu wadi al-ansari wa shi'baha, mimi ningefuata njia wangu waliopita Ansari na vichochoro vyake, mimi ningewafuata nyinyi. Si kuna jamaa zangu, maami zangu, abnau a'mami na wengineo, wao washike njia hii na nyinyi mshike njia nyingine, mimi nitawafuata nyinyi kwa namna ninavyothamini mchango wenu katika dini. Akasema al-ansaru shi'aru, ansari kama nguo ya ndani, wannasu jitharu, na watu wengine kama nguo ya juu tu. Kwenye huu Uislamu ansari ndio wenye kuhami na kustiri ule Uislamu. Kwa hiyo al-ansaru shi'aru, ansari ni kama nguo ya ndani, ile nguo inayovaliwa ndani ndio shi'ar, yani nguo ambayo yali badan thawbun yali aljasad, nguo inayofuatia kiwiliwili, ile nguo ya ndani. Na watu wengine ni watu wa nguo za juu tu, yani ndio ile nguo ya kujipamba tu sasa, lakini hasa nguo ya kusitiri ni ile yenyewe ya ndani. Na ndio nyinyi Ansar. Innakum satalqauna ba'di atharatun, hakika nyinyi mtakutana baada yangu mimi, au mtapata baada yangu mimi kujipendelea. Kuna watu watakuja watakuwa wana ubinafsi. Mimi nikiondoka watapatikana watu watakuwa wana upendeleo kwenye nafsi zao, wana ubinafsi, mtayaona haya. Fasbiru, basi fanyeni subra, msilalamike mkienda mbio, la, fanyeni subra hatta talqauni ala alhawd, mpaka mtakaponikuta mimi kwenye haudh. Njooni kwenye haudh. Anawaambia habari ya kiyama, watu wataka mbuzi sasa hivi, lakini anazungumza na watu fulani wenye imani. Mimi nikiondoka Kuna watu watakuwa wanajipendelea katika mambo ya mali, katika mambo ya kilimwengu. Nyinyi fanyeni subra, njooni mtanikuta kwenye haudh. Allahu akbar. Kwa hiyo amezungumza na watu kwa kadri ya imani zao, namna walivyo. Lakini kwa watu wengine wasingeelewa hapa. Bana wewe unaona sisi bwana tumebaisha tu. Wewe wape jamaa zako tuambie tu kwenye haudhi. Haudhi gani bwana? Sisi tuko mali sasa hivi, kwa sababu watu watazama hapa. Lakini wale ni saadatul ansar, wanajua kitu gani wanaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Babu sadaqati alfitri, huu ni mlango wa zaka ya fitri, au babu sadaqati alfitri, huu ni mlango wa zaka ya fitri. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma amesema, faradha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sadaqata alfitri, amefaradhisha Mtume wa Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam zaka ya fitri, au qal sadaqata ramadhana, au alisema zaka ya Ramadhani. Kafaradhisha kwa nani? Ala dhakari wal untha, kwa mwanamume na mwanamke, wal hurri wal mamluki, na muungwana na mtumwa. Sa'an min tamrin, sa'an min tamrin, pishi ya tende, yani mtu atakiwa atoe pishi moja ya tende. Sa'an min tamrin inakuwa ni badali au atfu bayani ya sadaqa. Hiyo sadaqa yenyewe ni saa min tamri, ni atfu bayani au badal. Au saa min sha'irin, au pishi moja ya shairi. Qal, akasema mpokezi huyo Abdullah ibn Umar, fa'adala an-nasu bihi, wakailinganisha watu pishi hiyo, nisfa sa'in min burrin, na nusu ya pishi ya ngano. Ala saghiri wal kabir, zaka hiyo imefaradhishwa juu ya mkubwa na mdogo. Atatolewa mtu mzima na atatolewa mtoto vile vile, hata anayezaliwa katika usiku ule, katika siku ile amezaliwa katika jioni ya Ramadhani, mwisho wa Ramadhani ile kuingia katika Shawwal, pia atatolewa zaka. Wa fi lafdhin, na katika tamko jingine, an tuadda qabla khuruji nnasi ila salah, kutolewa hiyo zaka ya fitri kabla ya kutoka watu kwenda kwenye swala. وعن أبي سعيد، حديث يا مشي، وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال، imepokewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu amesema, kunna nutiha fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sa'an min ta'am, tulikuwa tunaitoa hiyo zaka, zakatul fitri, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama pishi ya chakula, tutoa pishi ya chakula. Sa'an min ta'am ni hali ya kuwa ni pishi ya chakula, au saa min tamrin, au hali ya kuwa ni pishi ya tende, au saa min sha'irin, au hali ya kuwa ni pishi ya shairi, au saa min aqitin, au pishi ya unga wa maziwa. Aqit ni unga wa maziwa, bifathi alhamza wa kasri alqaf au sukuni, aqtin au aqitin ni labanu alghanam almatbukh almujaffaf, ni yale maziwa ya wanyama kama vile mbuzi au kondoo au ng'ombe au ngamia, yanachemshwa yale, yanagandishwa, alafu yanakaushwa, alafu yanasagwa unga wake. Sasa walikuwa wakifanya hivi zamani, walikuwa wana aina mbalimbali za vyakula ambavyo sasa hivi vimetoweka vingine, na sasa hivi kumekuja vyakula zamani havikuwepo. Basi hakadha al-amr. Au saa min zabibi, au pishi ya zabibu. Falamma jaa Muawiya, wakati alipokuja Muawiya katika mji wa Madina. Falamma jaa Muawiya, wakati alipokuja Muawiya katika mji wa Madina radhiyallahu anhu, wajaat as-samra'u, na zikaja zikawa nyingi ngano. Samra hinta taatu min ash-Sham, taati min ash-Sham, launi yake, rangi yake ni asmar, yani baina ya nyeusi na nyeupe, kuna weusi na weupe ndani yake. Ngano hiyo inaitwa as-samra, ndio maana ikaitwa as-samra, lakini aina ya ngano. Ngano hizi zilikuwa zalimwa huko Sham. Qala, akasema Muawiya, ara muddan min hadha, mimi ninaona kwamba kibaba kimoja cha ngano hii yaadilu muddaini, Inalingana sawa na vibaba viwili ya ngano hii tunaijua sisi, samra na hii kimoja na hiko viwili. Qala Abu Sa'id, akasema Abu Sa'id, amma ana radhiallahu anhu, ama mimi fala azalu ukhrijuhu, sitaacha kuwa ninaitoa hiyo zaka ya ngano, kama kuntu ukhrijuhu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kama nilivyokuwa nikiitoa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tatoa vile vile, sitabadilisha kipimo. Wallahu ta'ala a'lam. Tunasema bila kutoa maelezo, pamoja kwamba hadithi inahitaji maelezo kidogo. Kama leo 29 الشهر ولا وانصرف. إن شاء الله darasa ya kesho tutasoma kitabu siyam.